This. Don't want read. Ah, sawa. Umejitayarishe niingie mechi nimalize ukuje. Mimi ni mwanafunzi. I don't want to speak more. Asante sana Mr. Speaker. Tumeona sana watu wa UDA wanasema ya kwamba ati walituambia Ruto atachukua uongozi. Sisi hatujakataa. Tumekubaliana na wao 50%. Wamechukua uongozi. Unajua Ikolomani hizo nguo zenye ako nazo hapa ndiye alikuwa nazo akisema Ruto atachukua uongozi. Eh? Unasikia? Hizo viatu Ikolomani ako nazo. Mimi nilikuja hapa na slippers moja ya blue na ingine ya red. Saa hii nimebadilika kabisa. Raila Odinga amenilinda mpaka nimeenda shule, mpaka nimejoin, mpaka naongea Kizungu kwa sababu ya Raila Odinga. Ikolomani amekaa na t-shirt moja kama ngozi ya ng'ombe. Eh? Ikolomani wakati walikuwa na kampeni, Muriithi alikuwa anatumia Ikolomani pesa kila siku. Ikolomani alikuwa amenona. Saa hii Ikolomani hana afya, anakaa kama prukenge, na wanasema ati UDA, ati Ruto amechukua serikali, ati sasa wewe unajua Musalia kama atakuwa 2032? Unajua wewe ni Mungu, unajua Musalia atakuwa yani Waluya kweli, kuna Waluya wajinga kwa hii bunge sana. Yani Mount Kenya wanatengeneza mtu wa kusimamisha 2027. Mluya akaapa anapiga siasa ati Mudavadi asimame 20 stupid. Watu wanavuta kambi ya kwenda kwao na wao wanavuta kambi ya kwenda kwa mwingine. Uko serious kweli? Ikolomani, Ikolomani ukuja nikupeleke kwa daktari apime akili yako kama iko sawa. Mr. Speaker, nikimalizia, tumeona koti imetupa zile ajenda za Ruto za manyumba, na tumeambiwa ati Ruto anaenda Supreme Court kwa Martha Koome kwa sababu amelambishwa cha mlungula Martha Koome. Hatujakataa Martha Koome, tumekungojea, tumekungojea Martha Koome. Hiyo kesi imetupwa mara ngapi? Mara mbili, inakuja kwako mara tatu. Tumekungoja raundi hii, ukiamua tujengewe nyumba kilazima, tutakukula sisi wote, Kenya mzima itakukula. Sikudanganyi, hiyo ni ukweli wa mambo, kwa sababu watu wanapitia maisha gumu. Watu wa UDA hapa wengine wamekataa kuripoti usoja, wanachekachekea tu hapa, watafutwa kazi waanze kulia hawana kazi. Kama wewe uko hapa, watu wa Azimio hatufanyi usoja. Ushaona mtu Azimio anasafanya usoja? Wewe unaacha bibi yako kwa nyumba ati umeenda kufanya usoja, na watu wanakula bibi yako, na unasema Ruto ndiye ako kwa uongozi. Unazaliwa watoto wenye si wako, unarudi saa 12 asubuhi. Mr. Speaker, nikimalizia nataka kushukuru koti yetu ya Kenya, msimame na wananchi. Mwisho, Ikolomani ameleta hapa mada ya kusema ati je, unaona Ruto ndiye anafuruga Mount Kenya? Kwani hujui? Na mimi nataka nishukuru Wameru, kaeni na hiyo msimamo. Wameru wameshajua hakuna mahali Ruto anawapeleka. Ingekuwa kwingine wangesema Raila Odinga amebeba Wajaluo amepeleka. Je, leo hii wale wamekuwa wakiambia Ruto must go Meru ni Wajaluo? Ni Waluya? Si ni Wameru? Vita ya Ndindi Nyoro na Gachagua, Ruto amejificha ndani. Ruto ako ndani, mkono ya Ruto. Ruto anapenda Ndindi Nyoro. Anajua Gachagua hajui kuongea, yeye anaongea. Hata mimi siku hizi naweza toa speech mzuri kuliko Gachagua. Hai, nikisimama tu mzuri ni prepare na niandikiwe English mzuri, naweza hii soma hiyo kizungu mzuri sana. Rigathi Gachagua yeye hajui kuongea. Kenya hatuna deputy president, tuko zero out of zero. Kwa hivyo hii vita ya Mount Kenya, sisi tunaambia watu wa Mount Kenya, ng'ang'aneni na hali yenu, pambaneni na mzigo yenu. Watu wengine wakisema Musalia 2032, mimi kama Okanga Na kuishia Musalia na kuishia all the best. Ukifika ni sawa. Na wewe ni muoga. Wewe ni muoga. Musalia kama Raila hatawahi kuwa rais hii Kenya, Musalia pia atakauka. Kama Raila ako na mauru, ako na vijana, anaweza simamisha nchi siku 3 na hajakalia. Na Musalia mwenye amezoea kupewa. Ruto ameongoza hii kitu kwa sababu alimwaga watu Bomas. Na mimi nataka niambie Raila hapa Jacaranda 2027, tengeneza timu mzuri, vijana utoa, tunaenda training ya kupigana. Saa hii sisi tunaenda training ya kusuguza mkono. So Mr. Speaker, hii kiti ya president inataka wale watu wanajua hapa. Juu kama watu hawajui hapa hawawezi chukua. Ruto alibeba watu wote akapeleka Bomas. Kwa hivyo Raila Odinga, na kuomba uko na jeshi ya kutosha. Ile siku hata kama hawajatangaza, tumwage pale Bomas, tukabiliane na wale watu wa Ruto kidogo kidogo watakuwa hapo, tumalizane nao, tuingie kwa ile Chebukati, atakuwa Chebukati tu, tufagie, atupee certificate, tukuapishe, uongoze nchi. Uongozi haichukuliwi na mandazi. Uongozi nimeshajua, hata mimi kule nyumbani nitachinja mtu nikae kwa hiyo kiti. Haki ya walai. Walai sikudanganyi. Thank you, most welcome.
Makna maka. Haya, haya, mimi ni chairman ya Huruma na ni mbunge wa Jacaranda Maurice Ogola Oloo. Mimi nimekuwa chairman ya Huruma mwaka mingi sana, na watu wa Huruma anajua, hata kama naongea hapa anaona mimi na anajua.
Nyisgi.
Wewe kama hujui unyamaze. Na mimi tasema hii koti ya Gachagua na hii koti yangu nimevaa hii saa hii ni mzuri kuliko ile ya Gachagua.
Eh, Omera.
Na nasema kwa Ruto, Ruto watu wanaumia, na leo nimeshangaa hata kwa ofisi yangu watu wengi zaidi magari yao inalala tu kwa area, hawezi tumia mafuta kwa sababu ya bei ya juu. Sasa watu wamewacha magari yao, na we unakimbia na hiyo yako ambao unapelekwa naye pale popote, na wananchi ambao walipigia kura unanyima haki yao.